Namna tuanze taarifa zetu jioni ya leo mtazamaji, kutoka katika eneo la Mlima Elgon ambapo zaidi ya jamii ya watu 100 wanaoishi na changamoto ya maumbile ama ya kimaumbile kutoka katika eneo la Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti hii ya Bungoma, waliweza kusajiliwa katika baraza la watu wanaoishi na ulemavu, huku wito ukitolewa kwa wazazi, mtazamaji, kuwasajili na kutoficha wanao ambao wanaishi na ulemavu na kuwasajili katika chama hicho. Mwandishi wetu Soma Wangu yule Pati Makoha Mamai na taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa zoezi la kuwasajili watu wanaoishi na changamoto za kimaumbile katika afisi ya chifu wa kata ya Chesikaki eneo bunge la Mlima Elgon, afisa kutoka baraza la watu wanaoishi na ulemavu tawi la Bungoma Bi Wendy Naliaka Wanyama amedokeza kuwa kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu, zoezi hilo linanuia kuiwezesha serikali kujua idadi kamili ya watu hao kando na kuwanufaisha na miradi mbalimbali.
Ndiposa serikali ikapate kupata data ya wanaoishi na ulemavu, lazima wakuwe wamejisajili. Ndio maana tumekuja kuwasajili. Wanapopata kitambulisho cha walemavu, kitawezesha serikali kupanga mipangilio yake vizuri huku Bungoma County. Tunahimiza wote wanaoishi na ulemavu, walio nyumbani, waliofichwa, wote wakuje wafanyiwe assessment kwa ajili wanapofanyiwa hii assessment, tuko na miradi kadhaa kama ofisi. Tuko na mradi wa education assistance, tunasaidia wale wanaoishi na ulemavu na wanajoin form 1, that is full scholarship form 1 hadi form 4. Tuko na mradi wa tools of trade. Unaweza pata anaishi na ulemavu anajiweza kwa kuwa na shughuli moja ama nyingine, ametrain. Tunakuja pamoja, wana apply for tools of trade. Anaweza kuwa labda anajua mambo ya ususi, mambo ya welding, mambo ya electrical engineering na hana vifaa. Kama ofisi tuna forms ana apply na lazima akuwe amesajiliwa. Tuko na mradi mwingine wa economic empowerment. Walemavu wanajiunga katika vikundi, tunapeana grant. Hiyo grant tunakuja tunafuatilia tuone kama inafanyika vile mliomba. Tuko na mradi mwingine wa wale wanaoishi na ulemavu wa ngozi. Tunapeana mafuta ya after sun, sunscreen lotion na lip balm free. Then tuko na mradi mwingine wa tax exemption. Wanaoishi na ulemavu hawafai kulipa ushuru.
Aidha, Bi Naliaka Wanyama amedokeza kuwa zaidi ya watu 120 wamesajiliwa huku zoezi hilo likitarajiwa kuendelea juma lijalo, ambapo siku ya Jumatatu itakuwa ni zamu ya wakazi wa Chepkube eneo bunge la Mlima Elgon, huku Jumanne wakilenga wakazi wa Mechimeru eneo bunge la Kanduyi.
Ndiposa kapate kusajiliwa, tunahitaji picha ndogo, passport photo, tunahitaji birth certificate kwa walio chini ya umri wa miaka 18 na walio juu ya miaka 18 tunahitaji ID. So changamoto yenye nimekumbana nayo hapa, unapata watu wengi hawajachukua zile birth certificates wala ID. Kwa sasa tumesajili watu zaidi ya 120. Siku ya Jumatatu tutakuwa Chepkube. Naomba tafadhali mjitokeze kwa wingi. Na siku ya Jumanne tutakuwa Mechimeru kule Kanduyi tukifanya shughuli hii bado.
Ben Obama ambaye ni mtetezi wa jamii hiyo kaunti hii akitoa wito kwa gavana Ken Lusaka kuwazindulia mradi utakaowafaa kando na kuandaa uchaguzi wa viongozi wapya, akihoji kuwa walio ofisini wametelekeza majukumu yao.
Nataka kupongeza shirika la Red Cross ya kwamba waendelee hivyo hivyo, wanakuja once, lakini tunataka tuwaombe ya kwamba mara ingine, kwa sababu kuna wenzetu pia hawajasikia mwitiko huu, tunaomba Mheshimiwa Gavana kupitia kwa ajenda ya kwamba pia wao wawe na mradi ambao wataungana na Red Cross ya kwamba pia watusaidie kama sisi tunaishi na ulemavu wa ngozi, wanaoishi na ulemavu wa kawaida pia wapewe. Ulisema ya kwamba utaita uchaguzi kwa watu wanaoishi na ulemavu katika jimbo hili la Bungoma. Sisi tunataka tukuombe, kwa sababu wale viongozi wanaosimama wakitetea sisi kule kaunti hawafanyi kazi kusaidia watu wanaoishi na ulemavu. Sisi tunataka tuombe Mheshimiwa Gavana Lusaka ya kwamba utuite Utufanyie uchaguzi kuanzia kwa ward.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, Kaunti ya Bungoma.